Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Tembea mwendo haraka na sasa wanahima na kuondoka. Hapa Mheshimiwa Rais wanatisha. Kitendo hichi mikono nyuma na mbele, lakini wametoa kifua, macho mbele kwa ukakamavu kabisa. Mheshimiwa Rais, inayoonekana ni umbo la kupisha gari ya maji. Umbo hili pia tulilishuhudia katika kwata la kutuliza ghasia kwa maridadi kabisa na kwa ukakamavu. Hakuna amri yoyote inayotolewa ndani ya kwata hilo. Na Mheshimiwa Rais, kwata hili limegawanyika tena katika Na Mheshimiwa Rais, kwata hili limegawanyika tena katika vipande viwili au sehemu mbili. Ya kwanza ikaenda kulia na ya pili ikaenda kushoto, lakini pia zote zikagawanyika katika makundi, ikawa vipande vinne au sehemu nne. Hiyo inaita adui pande nne au kuweka ulinzi pande nne za dunia. Mheshimiwa Rais, wameenda hatua tatu kushoto, tatu kulia, wamehima na kupiga goti. Hili pia tulishuhudia katika kwata la kutuliza ghasia, ambapo mwishoni wakasema police, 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 never, never, never surrender. Hapa Mheshimiwa Rais wamemaliza na wanaelekea kwenye kitendo kingine. Mheshimiwa Rais, zoezi ambalo linaonekana hapo ni zoezi ambalo linakuwepo katika zoezi au onyesho la kuchomana kwa singe, ambapo kabla ya kuanza zoezi hilo askari hawa wanafungua mistari. Kwa hiyo ni umbo ambalo ni la kufungua mistari wakati wa zoezi la kuchomana kwa singe. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo ni uelekeo kulia. Baada ya kuonesha uelekeo kulia, askari hawa kwa ukakamavu kabisa na kwa wepesi wameonesha kuunda umbo kushoto. Na katika umbo hili la kuunda kushoto, Mheshimiwa Rais, tunaweza kuona ni kitu rahisi. Hii ni mahesabu. Mheshimiwa Rais, paredi au kwata ni mahesabu. Bila kutumia hesabu huwezi kufanikisha haya maumbo au hizi zoezi ambalo linatolewa. Na hapa sasa, Mheshimiwa Rais, wanaunda umbo kulia. Kitendo kinachoonekana ni unaweza kusema kama pia, lakini hiyo yote ni uelekeo, unapinda uelekeo kushoto, uelekeo kulia, ili kutafuta sehemu au nafasi ya kukaa vizuri kwa ajili ya kutenda kitendo kinachofuata. Mheshimiwa Rais, umbo linaloonekana hapo ni umbo ambao tunaita kwa Kiingereza socket, ambapo kundi hili linagawanyika katika sehemu mbili, ambapo zitapita au zinapita kupishana na baadaye wanarudi kwenye umbo la awali.
Hivi ni vitendo ambavyo vya kuhima na kuondoka, kwa maana hivi vyote walishavifanya awali na hivyo ndivyo walikuwa wanazifanya katika wakati wa kwata la kutuliza ghasia. Tuone, tushuhudie sasa Mheshimiwa Rais kitu gani ambacho wanategemea kuunda. Naam, Mheshimiwa Rais, sasa ni umbo lililoundwa hapa ni neno PT 60. Ya kwanza kabisa pale ni, na ya pili ni PT miaka 60 kama tunavyojionea Mheshimiwa Rais. Na kwa maana yake ni kwamba PT kwa maana ni polisi na T ni Tanzania na 60 ni maadhimisho ya miaka 60. Na huu ndio mwisho wa onyesho la kwata la kimya kimya, na wanajipanga vizuri kwa ajili ya Sergeant Jafet kuomba ridhaa kwako. Naomba ningekuomba Mheshimiwa Rais simame kwa ajili ya taarifa kutoka kwa Sergeant Jafet. Asante Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu, huu ndio mwisho wa onyesho la kwata la kimya kimya. Naomba kutoa kikundi uwanjani ikipita mbele yako kwa heshima, Mheshimiwa Rais.
Gwaride hilo la kimya kimya linapita kimya kimya vile vile kama lilivyoingia na kuonyesha, na wanaotoa salamu kwa Mheshimiwa Rais kimya kimya. Asante Mheshimiwa Rais, tunaomba tuketi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.